Mr. Speaker.
We, order, order.
Asante sana Mr. Speaker. Nikiproceed nasema umeleta governor nini mada tamu sana. Sawa.
Na hiyo
About governor Nairobi na about Sifuna na mambo ya education. Nataka niguse tu one one na nikienda. Nikianza na education, Mr. Speaker, hakuna kitu poa kama kupea mtoto yako peleke shule. Hiyo ndiyo kitu unaweza kumfanyia. Better mtu akuwe mtu ameenda shule. Hata ukifika form 4 peke yake ama form 3, ndugu yangu, unaweza kureason mbele ya watu. Sikudanganyi. Unaweza kureason mbele ya watu. Ama mtoto anaweza toka na homework pale amepewa na mwalimu, usikie anasema, "Baba unisaidie." Baba hujasoma, mama pia anapika pale, bibi anajua we ni fala, anasema pelekea baba yako. Unasikia hapo? Sasa baba hajasoma, ukimwambia long division, ukimwambia ati 2 divide by 9, ndiye aseme inaenda 4 times remainder 1. Baba anasikia remainder ni kama mtu kuku inasikia maji. Hiyo ni kukosa kwenda nini shule. Mtoto amekuja amesema hii ni topic ya number line. Hujui sasa number line inachorwa aje? Unasikia draw, hujui meaning ya draw, wewe uko tu pale. Mama umejua anakuchekelea pale kwa jikoni. Anasema kweli huu ni umbwa. Nilipata umbwa. Hizo ni vitu mbaya. Lazima tupeleke watoto shule. Na lazima tumwambie Mbadi. Hata Mbadi bila masomo angekuwa minister for finance. Hata Ruto bila masomo angekuwa president ya Kenya na angekuwa daktari. Bila masomo hata sisi hatungekaa hapa kuongea. Ndugu yangu, lazima tuongee na tujue what is going on. Masai, education yangu isi compare na yako. I'm telling the truth. Juu mimi najua characteristics zote za Masai. Kwanza, they are plain a lot. Second to that, they are moved from now they are pastoralists. They move from one place to another place, search for water and pasture. Hey. Bila masomo huwezi jua hizo. Masai in Kenya, in Tanzania na in hakuna Masai. Sasa
Enda mada, enda mada.
niingia kwa mambo ya education, ndugu yangu, hata kama una jaribu sana kupeleka mtoto yako shule, jaribu sana hiyo. Nataka kumwambia Mbadi wafanye juu chini. Hizi manyumba wanatujengea hizi nyumba saa hii hawezi kaa na mtoto ndani ya nyumba na hajasoma. Ndugu yangu, utapata mtu hajasoma anapitia maisha magumu sana kwa nyumba yake. Message bibi anachat na mpango kando, message ikiingia unasikia ni ya Safaricom. Ni ya Safaricom. Ndugu yangu, ile siku bibi yako ndugu yake ataingia hapa akukusomea message, ndiye anasema hata huyu fala kesa endi, kesa anaenda jua kali. Ndugu yangu, utatamani kujinyonga. Wacha tu mambo ya education. Mimi sitakangi mtu anagusa. Hata kama una kazi, ndugu yangu, jua kusoma. Unaweza itwa mahali useme sasa andika official letter, andika apology letter. Ndugu yangu, hujui hata official letter iko na address ngapi? Hujui hata address inawekwa left hand ama right hand ama katikati. Wewe uko hapa Bongolala. Governor direct. Nimesikia kama watu wanaongea sana. Watu wanasema oh, babu wewe ni mdogo. Ongili wewe ni kijana mdogo. Tunaangalia na wewe pale mbele ndugu yangu. Hata Mungu angechelewa, haungejua maneno ya Yesu Kristo leo. Akakuja, akatuma kijana yake moja tu. Kijana mdogo akamwambia, alijaribu na kina Moses. Enda usaidie hao watu. Hawakukubali. Akajaribu na kina John. Alipiga kelele sana katikati ya jangwani. Akamwambia tengenezeni barabara. Kuna mtu anatoka juu nyuma yangu. Siwezi toa hata kamba yake. Nataka kumwambia ule mama nani anatoka ametoa hapa. Ken anaitwa nani huyo mama? Agnes. Mimi nakupenda sana mama. Mimi sitakangi kutusi wa mama. Nakupenda sana. Na Kaguya na huyu anaitwa Sakaja. Ng'ombe ni kubwa na ni nyumba ni kubwa, na mtu atarudi nyumba, ndugu yangu, bila ukabila ni Babu Owino peke yake. Kura ukipea Babu Owino hujatupa. Kijana mzuri hana ukabila. Na Ken amesema Nairobi anataka msomi.
Babu hajasoma, amesoma. Ndugu yangu, na mpaka siku gani, Mr. Speaker, niseme chukua huyu kijana peleka wapi? Na we mwenyewe utajua msichana ni virgin aje bila kumtest. Lazima utest ndio ujue yeye ni virgin. Akitoa damu umejua umewi.
Umewe.
Na sasa wewe utajua aje babu ametosa kama bado hujapigia kura? Ndugu yangu, kama huyu serikali kubwa, na pale tukipata tutapea Waluya, tutapea Masai. Hakuna mtu ameshaweka Mturukana secretary general hapa Nairobi. Babu Ongili peke yake ndiye atakuwa mtu ya kwanza kuweka Masai. Unataka tuweke kabila gani tena? Hii government ya babu, Mr. Speaker, hata utakuwa mzuri. Na kwa hii bunge, babu akipata, nita make sure wangapi unataka kuandikwe kazi. Wacha tuvumilie saa hii, pale mbele iko sawa. Sekunde kama 3 tu. Nataka kumwambia watu wale, ndugu yangu, jua kutongoza demu. Jua kutongoza demu. Huwezi lazimisha demu kwa hii dunia ya saa hii. Ninataka kumwambia watu wetu wanatusi Sifuna. Wacha kutusi, yani kutusi Sifuna ni kama unatusi demu. Unaona? Wacha kukuja useme ati yo, masaa unatusi Sifuna unatusi Waluya. Ndugu yangu, saa yao ni masemeji. Wametupea wasichana yao, sisi pia wametupea nini? Semeji, wewe mtu akitusi Sifuna unasikia vibaya. Sasa nataka kumwambia watu, gari ya 1tam inaguruma ama nije kidogo. Na 1tam iko real na ni movement. Ndugu yangu usijali, juu hata Yesu alikataa, si the Messiah, lakini Messiah aliuawa akatoka pale. Akakuja juu. Messiah aliuawa hivi juu ya msalaba. Akikufa, kitu gani ilifanyika kama mtu alifanya historia? Kuna wengine walitoka kaburini. Kitambaa ya hekalu katikati inapasuka. Ndugu yangu, ile masaa Ruto atapasuka akienda Sugoi, ndio utajua gari ni 1tam. Asanteni.